Moja kubwa ni sera ya uvuvi kwa upande wa wanawake. Tumesauliwa na wizara, tuko nyuma sana. Hata mikoani hatuitwi, wilayani hatuitwi kwenda kuijadili hii sera. Na ukiangalia hata kipindi kilichopita cha operation, wanawake tulizalilishwa katika operation ile. Mimi na miaka 20 katika uvuvi. Nashukuru makamu mwenyekiti umesema uelewi sana, lakini sisi tunauelewa sana na elimu ipo kubwa ya kuweza kukuelewesha uvuvi huu ukoje. Kwa hiyo kipindi kingine basi sisi kama kina mama tunakuwa na shida nyingi. Kuna kina mama wako hapa Kamanga, mazingira yao ya kufanya kazi ni magumu, hawana wa kuwasemea. Lakini kama mwenyekiti wa kanda ya Ziwa wanawake, tunaomba sasa serikali ijaribu kutuangalia.
Yaliyofanywa kwenye Operation Sangara mwaka 2018 mimi nayajua, hayakuwemo kwenye ilani. Kwa hiyo kuna watu na nayajua kwa sababu nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Sasa nataka niyaseme hivi, Mheshimiwa Makamu, kwa ridhaa yako, mwaka 2018 mimi nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara 2017. Jamani, tusiongopeane. Tatizo la uvuvi haramu ni la kweli na ni tatizo kubwa, na lilikuwa linapelekea kwamba hili ziwa lingekuwa jangwa. Na mkitaka kujua ziwa kuwa jangwa, manake unaenda ndani hupati chochote. Tatizo linakujaje? Mimi nakumbuka wakati Operation Sangara inaanza, Mheshimiwa Makamu, wameingia watu, wamekwenda wanafanya mambo. Mimi mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara, sina taarifa. Kwa hiyo jamaa wamefanya mambo yao huko, walipoyatibua wakaanza kukimbilia kwa, nikamwambia mmekuja mkoani kwangu, mmeshakaa karibu wiki tatu, mnafanya mambo, mnasema nyinyi mna operation mahususi, hamuulizwi na mtu yoyote, mnatikia kwa wizara tu, hamji, sisi wenyeji tuko pale, mmeligarambua. Leo mnataka mbwagie mzigo nani? Huu mti nani, huu mzigo mchafu mnamwachia nani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukitaka tuwe wa kweli, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nimesema mawili yote kwa sababu yaliyofanywa walifanya watu wakivaa jezi wakisema wanafanya kwa niaba ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Yale sisi hatukuwatuma.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lengo lake kuu ni kuwasaidia Watanzania ili kipato chao kiendelee kuongezeka. Tunapozungumza sekta binafsi, mara nyingi sana tukisema sekta binafsi tunawafikiria wawekezaji wakubwa wa viwanda, na wakati mwingine tunawafikiria hata watu kutoka nje. Ukifikiria sekta binafsi ndio hawa. Hawa ndio wenye midogo, wanajituma ili waweze kuwa na maisha bora. Sasa katika kuboresha mambo, risala yenu hii itatizama namna gani tunaweza tukaboresha mambo. Mambo kama 14 hapa itabidi tuyazingatie yote.